Yo, what's good, mambo vipi bwana? Ni wakati mwingine ambao of course tunakusogezea ma news ambayo amekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na akizidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu direct yanawahusu ma celebrity ambao wanafanya vizuri sana kutoka kwenye kiwanda cha hapa 255, na hapa ni TZ bwana, au sio bana, sehemu pekee ambayo inaitwa Bongo, kwamba popote ukipo uliwepo bwana, hakikisha basi unatumia ubongo wako kuweza kuchakata mambo kwa namna moja nyingine. So big issue ambayo imeweza kutrend katika mitandao ya kijamii ni direct ikiwa inawahusu hawa watu watatu ambao of course naweza nikasema ni majiant sana kutoka hapa 255, na wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music na kuutendea haki pia mziki kwa namna moja nyingine. So wakati wanaendelea kuhakikisha michongo yao inazidi kunyooka bwana, always bwana, kumekuwa kuna zile changamoto za migongano na vitu kaa hizo ambazo hizi zimekuwa zikirise up sana katika mitandao ya kijamii, na well and good, kuna hichi ambacho kimeweza kuhappen ambao of course kimeweza kuzua utata kwa asilimia kubwa sana, na hii ni baada tu ya kuweza kuwahusisha hawa watu watatu kwa namna moja nyingine. Hawa sio wengine bali ni Diamond Platnumz, Zuchu na Marioo ambao ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana, na kama tunavyojua Diamond Platnumz ni artist ambaye of course mi kwangu napenda kumuita the door opener, kwa sababu ndiye mtu ambaye anafungua milango kila siku ya kuhakikisha mziki wake unazidi ku blow up na kutengeneza njia pia kwa wasanii wengine ambao wako nyuma yake, nikizungumzia wakina Harmonize, wakina Ali Kiba, wakina Marioo, wakina Zuchu, wakina Jay Melody, wote bwana waweze kupita katika njia kama hiyo ili kuweza kutoboa kwa namna moja nyingine, kwa sababu for the long time tulikuwa tunaona wengi tumeweza kuliteka soko la hapa TZ, lakini soko la nje ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuliteka kwa namna moja nyingine, lakini Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuweza kupenetrate na kuonesha njia kwamba kuna njia ya kuweza kupita na mwisho wa siku unaweza kufika kule ambako ulikuwa una wish, kwa sababu kule ndiko ambako kuna maokoto mengi, kule ndiko ambako kuna population ya watu wengi, kule ambako ndo kunaweza kukutengenezea jina ambalo ni kubwa zaidi na ukajikuta unaishi maisha ambayo ulikuwa unayawishi ya ndoto yako kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba pesa za kule tu ni kubwa. Tunakutana na dola, tunakutana na euro, tunakutana na dirham, tunakutana na marandi, tunakutana na pesa tofauti tofauti ambazo of course ni za thamani kubwa sana, thamani yake ni kubwa sana kuzidi pesa ya hapa TZ kwa namna moja nyingine. Lakini pia hata shows, pesa ya show pia zinatofautiana. TZ pesa kubwa ya show na ni ya chini kwa asilimia kubwa sana ni 10K, nikimaanisha shilingi 10,000, lakini kwa wenzetu kwenye show basi pesa ndogo ni dola kama unaweza kukuta dola 50 ambazo of course inaenda kama 100,000 fulani hivi iliyochangamka. So inakupa mantiki kabisa kuonesha kwamba level za payment ni kubwa kuzidi hapa TZ kwa namna moja nyingine. So well and good, issue ambayo imetokea bwana ni kutokana na ugomvi ambao unazidi kuendelea baina ya hawa watu watatu ambao umezua kitu kikubwa sana ambacho of course kimeweza kumkasirisha pia Diamond Platnumz to the next level na kuweza kujikuta kwamba amemwashia moto mpenzi wake ambaye huyu ni mtu wake wa karibu sana, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz for the long time, lakini pia amekuwa akiwish kuendelea kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kujenga familia na vitu kaa hizo, kutokana na kwamba Diamond Platnumz kwake anaona ni mtu sahihi zaidi, lakini pia kwa Diamond Platnumz pia anaona Zuchu ni mtu sahihi zaidi kwake. So huwa mara nyingi wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kuweza kulink up, kuweza kusolve baadhi ya vitu ambavyo of course vimekuwa vikileta dispute, naweza nikasema, ambazo hizi zinakuwepo hazina mantiki kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen ndicho ambacho kimezua mgogoro mkubwa baina yao, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kurelease goma lake la Komasava Remix ambayo ameweza kumshirikisha Jason Derulo, lakini wakati huo huo ni baada tu ya hawa Marioo kuweza kutoa ngoma yake Hakuna Matata video ambayo of course imeweza kuwa ni kichupa kikali sana ambacho of course director Kenny na Joma ameweza kufanya vizuri sana kuhakikisha chupa hilo linakuwa linakamilika kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big mistake ambayo imeweza kuhappen ni baada tu ya Marioo kuweza kuachia ngoma yake juzi ambayo hii inaitwa Hakuna Matata video, moja kati ya kichupa kikali sana. Lakini siku ya jana bwana Diamond Platnumz akaweza kuachia goma lake la Komasava ambalo limefanya vizuri zaidi na featuring yake tukapiga na Jason Derulo. Kwa hiyo unaona kabisa ni ukubwa gani ambao ngoma ulivyo, lakini pia target yake ilivyokuwa, kwa sababu structure ya Diamond Platnumz aliweza kutengeneza kitu fulani hivi. Baada ya ngoma kuweza kukamilika, alikuwa anasubiria ni kwa namna gani ambavyo ataweza kulitaka, unaweza nikasema soko kwa namna moja nyingine. So wakati anasubiria hiyo namna kuweza kulitaka soko, alikuwa anasubiria tu ule wakati ambao mkali Jason Derulo ataweza kuangusha clip yake akiweza kucheza ngoma ya Komasava. Baada ya hapo tu ndipo ambapo apitia upepo huo huo kuweza kuliangusha pia video la Komasava. So kwa bahati mbaya bwana Marioo alikuwa ameweza kuachia ngoma yake ambayo aliachia tarehe 25 au sio bana, tarehe 26 Diamond Platnumz akaweza kuliachia goma la Komasava. So Marioo kwa upande wake akaweza kuona kama vile ameweza kuminywa hivi, that's why kwenye ukurasa wa Twitter akaweza kutweet ujumbe wa kwamba bwana Blaza amezingua kwa namna moja nyingine, kwa sababu anakabia juu kwa namna moja nyingine, kwamba Diamond Platnumz ameona kwamba Marioo ameachia ngoma na yeye pia ameweza kuachia ngoma ili iweze kufunikwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu mziki unahitaji attention, na kama attention itahamia kwa Diamond Platnumz, obvious basi mziki wa Marioo utaweza kuwa chini kwa namna moja nyingine. So wakati hicho kitu kina trend bwana Zuchu naye ameweza kuonekana yupo upande wa Marioo kutokana na kwamba ameweza kudai kwamba yeye mwenyewe ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuachia albamu yake, kitu ambacho kimeweza kuwa kigumu kwa hivi sasa kuweza kuachia album kwa sababu Diamond Platnumz ameachia Komasava na Komasava itapewa airtime kubwa, na mwisho siku baada ya airtime kubwa itakayopewa bwana, pia ataweza kuachia albamu yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ngoma zake zitakuwa kidogo zimekuwa fixed kwa namna moja nyingine, na kujikuta anakwepa ile target ya soko lake kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi, lakini pia ni mpenzi wake. So hichi kitu kikamuumiza sana pia Zuchu, na pia akaonekana kama anazidi kubase katika upande wa Marioo, ambako huko Marioo aliweza kuzungumza kitu kama hicho. Lakini kilichoshangaza zaidi ni baada tu ya Marioo kuweza kuingia kipande cha Insta story na kuweza kudedicate kwamba account ambayo inatumiwa tweets kule au Twitter ambayo imeweza kutweet ujumbe huu ambao of course iko na verification pale kuwa be verified kwa alama ya blue tick, sio ya kwake, ambayo imeandikwa TZ Marioo, Marioo TZ, kwamba sio ya kwake. Hii ni kitu ambayo imeweza kustaajabisha watu wengi na kuweza kuwaweka wazi pia kwamba hata ujumbe ambao umeweza kuwekwa pale sio wa kweli, kwa sababu yeye hahusiki na chochote katika hiyo akaunti kwa namna moja nyingine. Lakini pia hata Sky katika mahojiano yake ashaye kufanya nayo aliweza kusema kwamba ile akaunti yeye haijui na wala hana mahusiano nayo kabisa, na ndio hivi kama imezidi kuweza kumuingiza katika misala ambayo sio ya lazima kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hizi ni big news ambazo of course zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza ku raise up question kwa watu wengi sana, na hapa ndipo ambapo tunakuwa tunakusogezea na si sehemu nyingine bali ni Hot Data 24.